Mafunzo katika ngazi ya taifa kama sote tunavyofahamu yamekamilika na yalifanyika kwa siku 21 na yalianza tarehe 10 hadi tarehe 30 Juni 2022. Lengo la mafunzo katika ngazi ya taifa lilikuwa ni kuwajengea uwezo na uelewa mpana wa pamoja washiriki wote kuhusu madodoso ya sensa, kuhusu utaratibu mzima wa kufanya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi, ili waweze kufundisha katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo mafunzo yale katika ngazi ya taifa ni ya walimu wa walimu. Washiriki wa mafunzo katika ngazi ya taifa walikuwa ni wataalam kutoka katika wizara, idara na taasisi za serikali, wawakilishi kutoka vyama vya watu wenye ulemavu na wawakilishi kutoka sekta binafsi na vyuo vikuu na vinavyolingana na hivyo. Na hii ni kawaida tu ya sensa zote tano zilizopita kushirikisha wataalamu hawa katika ngazi hizi kushiriki mafunzo hayo. Ndugu wanahabari, sasa hatua inayofuata sasa baada ya mafunzo ngazi ya taifa kukamilika ni mafunzo katika ngazi ya mkoa ambayo yameanza rasmi leo tarehe 6 Julai hadi tarehe 26 Julai mwaka 2022. Ina maana siku 21 nazo zitatumika katika mafunzo ngazi ya mkoa, mikoa yote nchini, mikoa yote 31. Washiriki wa mafunzo ya sensa katika ngazi ya mkoa nao ni wataalam kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, waratibu wa sensa wa wilaya, maafisa elimu mkoa na wilaya, wataalamu wa TEHAMA wa wilaya, maafisa maendeleo ya jamii wa wilaya, maafisa mipango wa wilaya, waratibu elimu kata, pamoja na wawakilishi kutoka vyama vya watu wenye ulemavu nchini. Kwa hiyo hawa ndio washiriki katika ngazi ya mkoa watakaohudhuria mafunzo haya ambayo yameanza leo tarehe 6 na yataenda hadi tarehe 26 Julai 2022. Baada ya mafunzo haya kukamilika sasa, washiriki watakaofaulu watakuwa na wajibu wa kwenda kufundisha wasimamizi na makarani wa sensa katika ngazi ya wilaya, tarafa, shehia kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa muda wa siku 21 kuanzia tarehe 29 Julai hadi tarehe 18 Agosti 2022. Huu ndio utaratibu mzima wa zoezi hili la sensa. Huu ndio mpango kazi wa mafunzo uliopo kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Ndugu wanahabari, napenda kufafanua kuwa washiriki wa mafunzo ya sensa katika ngazi ya wilaya ambayo yataanza tarehe 29 Julai hadi tarehe 18 Agosti 2022 watakuwa ni makarani, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Washiriki hao watakuwa ni wale wa Tanzania waliokidhi vigezo na wenye sifa zinazohitajika ambao walikamilisha maombi ya nafasi hizo mtandaoni na walifaulu kwenye usaili ambao utafanywa na kamati za sensa za wilaya, na kabla ya tarehe 29 Julai 2022 mchakato wote huu unatakiwa uwe umekamilika ili waingie kwenye mafunzo ngazi ya tatu. Aidha, washiriki wengine wa mafunzo katika ngazi ya wilaya ni pamoja na watendaji wa kata, yaani WEOs, watendaji wa mitaa na masheha wote nchi nzima, ambao wataingia kwa nafasi zao ili waweze kwenda kusimamia vyema utekelezaji wa sensa katika ngazi zao za utawala.
Napenda nirudie eneo hili. Kuanzia tarehe 29 Julai hadi tarehe 18 Agosti 2022, mafunzo ya sensa katika ngazi ya wilaya yataanza rasmi. Washiriki wa mafunzo haya ni makarani, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA, na pia watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na masheha wote nchi nzima, ambao wataingia kwa nafasi zao ili waweze kwenda kusimamia vema utekelezaji wa sensa katika ngazi zao za utawala. Ikumbukwe pia kwamba kamati hizi za sensa katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, ngazi ya shehia, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji. Kamati hizi zilishaundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar kwa ngazi ya Zanzibar tangu Julai mwaka 2021. Pia ikumbuke kuwa kuanzia tarehe 6 leo hadi tarehe 26 Julai 2022, kamati za sensa katika ngazi ya wilaya, kata, mitaa na shehia watakuwa na jukumu kubwa la msingi la kukamilisha mchakato wa ajira za makarani na wasimamizi wote nchi nzima na kuhakikisha kuwa makarani wote 205,000 wanatoka katika maeneo wanayoishi. Kwa msingi huo, hakuna muda hata dakika moja ya hawa maafisa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na masheha wote nchini kuwa na muda mwingine zaidi ya kusimamia hili ambalo tunahitaji tupate makarani hawa wa sensa. Ndugu wanahabari, kabla sijahitimisha, basi wito wangu kwa watendaji wenzangu mimi katika ngazi ya mkoa, wilaya, kata, mitaa na shehia, wahakikishe tunafuata utaratibu na kuweka uzalendo mbele zaidi, uzalendo kwa taifa letu na busara zaidi katika kufanikisha zoezi hili la kitaifa na kimataifa hapa nchini, kwa kuwa sensa ya watu na makazi sio zoezi la kitaifa peke yake, ni zoezi la kimataifa pia.